Viongozi wa matabaka mbalimbali kaunti ya Lamu wanaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na visa vya mashambulizi ya kigaidi na madhara ambayo yanasababishwa na mashambulizi hayo. Kulingana na baadhi ya viongozi kutoka jamii za kaunti hiyo, huenda mashambulizi hayo yakasababisha migawanyiko baina ya wenyeji wa kaunti hiyo, hali wanayoitabiri ama wanayojaribu kuidhibiti.
Kuna watu ambaye hatuwajui wanatuingilia, walivamia jirani na wakaua, wakaendelea mpaka wakachoma manyumba na wakachukua mali kama chakula, mbuzi.
Hawa watu lazima kuna watu wanawafadhili, lazima wanakula, wanavaa. Hizo silaha zimetoka wapi? Lazima zimenunuliwa. Mtu wa kawaida hawezi kuwa na silaha zile ziko.
Majangili ndio wanafanya hii kazi na wanatoka katika community zetu sisi wenyewe bila kubagua. Naona. Alafu mambo mengine ambayo tunaangazia ni kwamba hii mambo ya kusema mashamba mashamba mashamba, ni vizuri serikali nayo iangazie kwa upande mwingine.
Kila mmoja kumtuhumu mwenzake, limekuwa hili jambo si zuri na lina uhatari wake pia likiweza kuachiliwa. Lakini kula tukikaa kwenye mazungumzo twaweza kusolve ama kusuluhisha mambo kadha.
Lazima kuwe na access to justice. Na ukiangalia sehemu ya Lamu, access to justice inafaa ifikie watu hata zile sehemu za ndani ndani kule mbali, wanafaa wapate mifumo ya haki. Na ikiwa kutakuwa na ukosaji wa amani, aidha mahakama haiwezi wafikia, ama hao mashahidi hawezi kuja kotini, ama hata polisi hawezi fanya kazi ya kuleta wahalifu kotini kwa sababu kumekuwa na michafuko.